Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI wameweza kuwazungumzia Hamisa, Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi, na wao wanasema kwamba bwana, limetimia lile andiko la kwamba wewe endelea tu kuwa mvumilivu, endelea kuombea mema maadui zako, ipo siku watapigana wao kwa wao.
Yep. Okay. Sawa sawa. Mange Kimambi. Mm. Mm. Sawa. Okay. Wao kwa wao watarudiana wenyewe. Wataanza kudhalilishana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wote ni maadui wa Zari the Boss Lady. Hamisa ni adui wa Zari katika engo ipi?
Kuchukuliana mume,
Wema Sepetu ni adui wa Zari katika engo ipi? Mange Kimambi, mimi naona tu adui hapo ni moja tu, ni Mange Kimambi ambaye anawachamba kila siku yani.
kuchukuliana mume,
Lakini wakina Wema Sepetu ndio maana hata nani Zari mwenyewe anasema kwamba hana tofauti na Hamisa Mobetto kwa sababu yeye hakumtongoza Diamond.
tuvisa twa mapenzi yetu.
Diamond ndo alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nina mke, mimi nina mpenzi, nina mtoto ambaye nimezaa naye, lakini bado akamfuata Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mwenye makosa Zari the Boss Lady kwa kutumia akili yake kubwa alimuona pale mwenye makosa alikuwa ni Diamond Platnumz na si Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana huwa hana noma kabisa na Hamisa Mobetto. Huenda hata one day tukaja tukaona wako wote, inawezekana. Mwenye makosa hapo ni mwanaume. Kwa Hamisa hana bifu, sema tu timu Zari washaamua kumwattack tu hivyo Hamisa, Hamisa, Hamisa. Hamisa hana noma yoyote.
Sasa bwana, ni kwamba Team Zari bwana hapo ameweza tu kuposti kitu cha kawaida ambacho tumekwisha kukuletea kwamba umeweza kuposti jibu la Hamisa jana alipokuwa akifanyiwa interview, akaulizwa kwamba bwana, wewe unasemaje kuhusiana na issue nzima ya mpenzi wako kukupiga?
Yeah. Sawa.
Hamisa akasema kwamba mimi siamini katika mapenzi ya kupigwa.
Ya kupigana.
Unaona bwana, Wema Sepetu akaja akasema kusubiri kusafiria nyota ya mwenzako nako ni K.
Okay.
Kusubiri kusafiria nyota ya mwenzako nako ni K.
Okay.
Na Mange Kimambi tunafahamu yeye bwana anampinga sana Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu yeye pekee ndo anaamini kwamba yeye anapenda mapenzi ya lakini Hamisa na Mange Kimambi wamemkataa.
Ya kupigana. Nimemkataa.
Sasa Team Zari wanaona kama namna gani tena hawa, mbona wameanza kupigana wao kwa wao,
Wenyewe kwa wenyewe wanarudi wenyewe kwa wenyewe wanaanza kurushana uchawi.
hawaelewani wao kwa wao.
Wataanza kulogana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba nimekumbuka ule msemo wa kuna muda adui zako watapigana wenyewe kwa wenyewe. Asante sana Team Zari, sisi hatuna baya.
Sisi tuna enjoy. Kamba yeye asili maadui kwa maadui wanabidi wamerudiana wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kukabana mashati wenyewe kwa wenyewe.
Huyu hapa akaja akasema na watatoroka kwa njia saba,
Watatoroka kiaje?
kwa njia saba. Hao maadui
Sasa watatorokaje kwa njia saba wakati ni watatu?
hapo sasa. Huyu hapa akaja akasema kwamba ikifika kwa Zari the Boss Lady alafu wote kwamba ikifika kwa Zari the Boss Lady alafu wote ikifika kwa Zari the Boss Lady alafu wote wanaungana, Zari the Boss Lady ni kiboko. Anasema kwamba wote hao wana fight over Diamond Platnumz tangu kwamba tangu ukoo ya Sadala watumie jina la nyumbu for kiki, Timpugi walikuwa wana attack sana nyumbu. Anasema hata Skeleton wa Marekani pia na yeye kwamba pia na yeye alikuwa anamtaka Hamisa ndo awe karibu na Diamond Platnumz. Kwa alipoona Diamond amemtaja Wema akachukia.
Kafikiria yeye hivyo. Kwa maana yake kumbe chuki mojawapo ni baada ya Diamond kumtaja Wema Sepetu kumkumbuka.
Ndivyo siri zinapoanzia, watu wanasema.
Kwa hiyo za nani Mange Kimambi akachukia. Alikuwa anataka atajwe Hamisa Mobetto.
Mange Kimambi akachukia Hamisa.
Kama alichukia, we mpenzi, mtu wa comment, Francia fake fake huyo anajiita Francia by the way. Anajiita naye Francia yule manzi mzuri. Wewe, kwa nini Mange Kimambi alimposti? Kwa nini alimposti Wema Sepetu akasema kwamba nakumponda Zari the Boss Lady, akasema kwamba Zari kujipendekeza kote na kusema kwamba ulichagua rangi tuliyokubaliana na bado kaachwa na mwanamume anakuja kumkumbuka mwanamke ambaye hata hajamzalia. Hii aibu unaificha wapi? Kwa hiyo manake timu Zari wenyewe tu wanajaribu kuchengesha mambo. Kwamba Diamond Mange Kimambi aliona wivu baada ya kuwa ametajwa Wema Sepetu wakati alikuwa anataka ataje Hamisa Mobetto.
Au mwingine kwamba that jobless one in America Doesn't know, kwamba doesn't know where she belong. Ana wivu sana.
Hana kazi. Unajua kama hana kazi. Au naamini maneno ya Isazam.
Sasa kwamba kwani Hamisa jamani alijua kama ataulizwa hilo swali? Mbona nyie mnalazimisha sana mambo? Kwa sababu kwamba lazima alikuwa anajua. Kwa sababu kwamba jamani sio kweli. Anasema haya nenda kakojua ulale. Kwa sababu kwamba kaa kumbe unajua sio kweli. Why sasa? Kwamba why? Sijui ametokea wapi. Umeingia sasa kwamba anasema kwamba tomorrow utawakuta tena wanafanya video together wakiwa wanajikisi. Anasema Nyumbu pamoja na mdogo wake Hamisa, na watasema mdogo wangu Hamisa nakupenda sana. Unafiki yote hao.
Kama kesho utakuja unaona, lakini hiyo ushikaji wao bado uko pale pale. Sidhani kama watakuwa, yani sema tu hiyo nani caption ya Wema Sepetu watu wanatafsiri vibaya. Sometimes ni kuchonganishana. Unakumbuka kipindi kile pia Wema Sepetu ashawahi kumwattack kwa maneno baada ya kuwa amesema amemtaja Hamisa Mobetto kwamba alikosea sana kumuongelea mama Dangote baada ya Hamisa Mobetto kufanya interview pale Wasafi, na Wema Sepetu akaja kuulizwa ICU akasema mama akosei, yule mtu mzima. Watu wakamwambia Hamisa, wewe Wema Sepetu ni mnafiki sana, wewe ni mtu baada ya kumtetea unamkandia unaonekana wewe ni mzuri, mnampigania mwanaume mmoja, si nini, akili ya kipuzi. Lakini alikuja tena ushikaji ukaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo tushaga wazoea, hata kama watakuwa wamekosana, sio kukosana kiivo kama watu ambao wanavyofikiria.
Wameingia sasa kwamba sasa jamani, kama kaulizwa asijibu. Anasema na akajibu kwamba yeye haamini katika kupigwa. Sasa afanyeje? Hebu tuacheni bwana. Anasema kwamba wanaitana dada, mwisho wa siku wanapostiana. Umeingia sasa kwamba ulisikia wapi watu wanashare mwanaume mmoja alafu akapendana? Hata huyo Tanasha na Pugi ni unafiki tu, hakuna kitu hapo. Hamisa na Wema ni unafiki tu, hakuna kitu hapo.
Hakuna chochote. Hiyo aga na watu wanaliongea sana. Itakuwa ni kweli, yani wanawake kupendana afu mnashare mwanaume mmoja inakuwa kidogo haijakaa poa na watu hawaamini katika hilo swala. Huenda inaweza kuwa ni hivyo.
Kwa sababu kwamba hawa watu wawili hawa hakuna utofauti hata kidogo. Pugi na Nyumbu wanataka vitu kwa nguvu na haiwezekani hivyo. Anasema Nyumbu hata kwamba Nyumbu hata aminiki, ni vile tu wabongo walifungwa macho.
Haaminiki kiaje?
Sijui.
Okay.
Umeingia sasa kwamba haya yote ukoo wa Sadala walianzisha, wayamalize wenyewe.
Acha pambane na hali. Sisi yetu macho. Hatutaki kuingilia ugomvi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.